TP Englebert Mazembe ya DRC Congo iko tayari kuja Tanzania kwa ajili ya kuvaana na Yanga katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa pili 2023. TP Mazembe kupitia mitandao yao ambayo wanaitumia kama sehemu rasmi za kutoa taarifa, wameweka chapisho la orodha nzima ya kikosi ambacho kinakuja Tanzania kuvaana na Yanga, na kisha wakaandika hichi ndicho kikosi ambacho kimeitwa na kocha Pamphile Mihayo kwa ajili ya mchezo wa pili wa kombe la shirikisho kwenda kuwazidi ujanja Yanga. Wakawatagi hapo Young Africans. TP Mazembe kikosi chao ambacho kinasafiri kinajumuisha wachezaji Suleiman Shaibu, Narcisse Nlendi, Josi Isama, Giroi Chimwemwe, Amedi Masasi, Johnson Atibu, Tandi Mwape, Kevin Mndeko, Ismaili Ganiu, Christian Kwame, Boazi Ngalamulume, Gladi Likonza, Seji Mkoko Tonombe ambaye aliwahi kuhudumu Yanga, Adam Bosu, Sozi Zemanga, Patient Mwamba, Michael Gopei, Etienne Mayombo, Ernest Luzolo, Philippe Kinzumbi, Joel Bea, Ranford Kalaba, moja kati ya washambuliaji hatari kwelikweli, Masri Ngimbi, Alex Ngonga na Jafte Kitambala. Hicho ndio kikosi cha TP Englebert Tupisa wana wa Mazembe kutoka kule Congo DRC, moja ya vilabu vikubwa hapa Afrika na vilabu vyenye mafanikio makubwa katika bara la Afrika. Mara ya mwisho TP Mazembe kuja Tanzania ilikuwa ni mchezo kwa maana ya michezo ile ambayo ni ya kucheza na Yanga. Mara ya mwisho kucheza na Yanga kwenye mchezo wa mashindano ilikuwa ni mwaka 2016 walipokuja kucheza na Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. TP Mazembe walishinda bao 1-0 katika mchezo huo, Yanga akipoteza mchezo huo akiwa nyumbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa safari hii nini kitatokea ni swala la kusubiri. Jumapili itafika, lakini hao ndio TP Mazembe na kikosi chao ambacho kimekuja hapa nchini Tanzania. Haijawa ile TP Mazembe ambayo ilikuwa inaogopeka na kuwa tishio miaka ya nyuma, haijawa hii. Hii ni TP Mazembe ambayo imeanza kurejesha makali yake taratibu taratibu baada ya kupoteza ule ubora wa Kiafrika kama ambao walikuwa nao siku za hapo nyuma. Mimi top scorer red footage zangu nambari 7 mgongoni Manoni Charles. Hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo TV kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.